Katika kuhakikisha huduma zinaimarika, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar umejipanga kutumia mtandao wa kielektroniki katika kuhakiki taarifa za wastaafu ili kuondoa usumbufu kwa wastaafu wanaopokea pensheni zao katika mfuko huo. Leila Khamis ana undani wa taarifa hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari na masoko mwandamizi kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Raya Hamdani Hamisi amesema zoezi la uhakiki hufanyika kila baada ya miezi 6 ili kuandaa bajeti ya wastaafu na kujua wastaafu walioingia na waliotoka.
Uhakiki ni kitu cha kawaida kwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar. Lengo hasa la kufanya uhakiki kwa wastaafu ni kuwatambua wastaafu wetu na kujua ni wastaafu wangapi ambao wameingia, kwa sababu kama tunavyofahamu, kwanza mtu wa mfanyakazi akawa mtumishi anapata mshahara wake kama kawaida, lakini baada ya kumaliza utumishi wake anastaafu kazi na hapo anastahili kupatiwa pensheni yake ya kila mwezi. Kwa hiyo lazima tuwe tuna bajeti ya kuandalia wale wastaafu wetu kwa kila ambapo tunahitaji kuwalipa, na hili ndio lengo letu na si vingine. Lakini ni vizuri tukawatambua ni wastaafu wangapi ambao wameingia tukilinganisha na kile kipindi cha mwezi wa kwanza, na kuandaa bajeti kwa uhakiki unaofuata. Lakini pia kuwatambua wale wastaafu ambao wametoka kwa maana ya kufariki dunia, na wale wastaafu ambao ni wagonjwa ambao wanahitaji kuingiziwa pensheni zao, lakini pia tuwapitie kuwakagua.
Awali, mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Nasoro Shabani Amer amesema wamejipanga kutekeleza agizo la Rais la kuwapatia wanachama na wastaafu wa mfuko huo bima za afya.
Uko kwenye mchakato au uko kwenye tathmini ya kuanzisha bima ya afya. Na hiyo bima ya afya tunasubiri watathmini watupe majawabu yao, lakini sisi ZSSF tumekusudia hiyo bima ni bima ya afya iwe ni kwa wanachama wote na kwa wastaafu ambao waliwahi kustaafu na wale wastaafu wa kuendelea. Na hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba ametuomba sasa mfuko wa hifadhi ya jamii tuangalie uwezekano wa kuanzisha bima ya afya. Kwa hiyo hiyo bima ya afya itawagusa watu wote, wanachama wetu, wastaafu ambao wanaendelea kustaafu na wale wastaafu waliopita.
Nao wastaafu waliofika kuhakiki taarifa zao katika maeneo ya vituo vya uhakiki wameipongeza ZSSF kwa kuwapunguzia masafa ya kufuata huduma mjini, huku wakiomba Wizara ya Fedha na Mipango kuiga mfano wa ZSSF kwa kusogeza huduma hizo ngazi za mikoa.
Ila sasa juzi nikamwambia wenzangu, ngenda zangu Wizara ya Fedha, nikamwambia Wizara ya Fedha, mbona pesa zangu zimepungua? Wakaniambia a huja hakiki. Sija hakiki. Mimi nina hakiki kwa sababu tangu nilipostaafu mimi na hakika upande mmoja tu. Kwa hapa Wizara ya Fedha sasa mimi sina uhakika tangu mlipokuja skuli mpaka hii leo. Sasa basi, ikiwa kuna hitilafu kama hiyo, mimi ninaomba unielezee wapi kituo chenu.
Na zoezi hili. Mimi kama nilikuwa mwalimu nimeshastaafu, nashukuru serikali kwa kutujalia kupata pensheni kwa kila mwisho wa mwezi bila ya kuchelewa, na ninaomba dua kwa Mwenyezi Mungu serikali aipe uwezo zaidi, na hawa watu wa pensheni na wao waongezwe chochote.
Zoezi la uhakiki kwa wastaafu wanaopokea pensheni zao katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF hufanyika kila baada ya miezi 6, ambapo jumla ya wastaafu 11,100 wanatarajiwa kuhakikiwa taarifa zao katika vituo mbalimbali nchini. Leila Hamisi, Island TV.